Naitwa Magembe Robert, mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya sanaa na usanifu au inaitwa Bachelor of Arts in Art and Design. Unaweza ukatengeneza urembo wako mzuri kabisa ukaweka katika nguo kwa kutumia njia za kawaida za mikono ambazo mwananchi wa kawaida ambaye hana elimu ya kompyuta anaweza akatumia. Kwa mfano ndio kutengeneza vitu kama batiki. Kwa mfano hapa mbele yangu unaona nina batiki. Hizi batiki zimetengenezwa bila kompyuta kwa namna rahisi kabisa. Kwa haraka kabisa, batiki ina namna mbili za kutengeneza. Namna ya kwanza wanasema ni njia ya mshumaa na namna ya pili wanasema ni njia ya kufunga. Niseme haraka sana namna ya mshumaa inafanyika nini. Cha kwanza, unatakiwa uwe na wazo kichwani mwako kwamba unataka batiki yako iwe na urembo au maua au maumbo ya namna gani. Ukishakuwa tayari una wazo lako, unalihamisha wazo hilo kwenda kwenye kitu kama sponge. Unaiona sponge kama hii imetengenezwa, ina umbo ambalo umbo hili sasa ndio litakalotumika kwenda kutengeneza michoro katika batiki yetu. Kwa baada ya kuwa umemaliza umbo hili, unachovya sponge yako hii kwenye mshumaa ulioyeyuka ambao ni wa moto kabisa. Kwa ukishamaliza kuchovya, unakuja sasa unabandika. Unakuja unabandika sehemu kwa mtindo au mtiririko au muundo ambao wewe unataka ukae. Ina maana kuna sehemu zitakuwa zina mshumaa na sehemu zingine hazina mshumaa. Mshumaa unawahi sana kuganda. Kwa mshumaa ukishaganda, baada ya dakika labda moja tu au sekunde kadhaa, ukizamisha kitambaa chako hiki kwenye rangi, kama kwenye ndoo ina rangi, ina maana sehemu zenye mshumaa hazitachukua rangi na sehemu zisizo na mshumaa zitachukua rangi. Kwa baada ya kama dakika 20, rangi ikishashika vizuri kwenye nguo yako au kitambaa chako, unakiweka tena kwenye maji ya moto. Ukiweka kwenye maji ya moto, mshumaa unayeyuka. Kwa hiyo ina maana mshumaa utatoka, patabakia sehemu ambazo zina urembo, sehemu zilizokuwa na mshumaa zinabakia na urembo na sehemu ambazo hazikuwa na mshumaa zinabakia kuwa na rangi. Kwa hiyo unapata maumbile ya aina mbalimbali. Namna ya pili nayo naweza nikaisema kwa haraka sana, ambayo nasema ni njia ya kufunga, tie and dye kwa lugha ya Kiingereza. Unafunga alafu hatua ya pili unaweka rangi yako.
Ya uhandisi. Mengine nitaongea kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tu. Asante. Kwa majina naitwa Cosmas Ferdinand, ni mwanafunzi wa PhD katika ndaki ya uhandisi, idara ya Mechanical and Industrial Engineering. Kwa maonyesho haya ya Sabasaba nimekuja na product mbalimbali ambazo zinatokana na uchafu kwa maana ya marine waste na plant waste. Kwa mfano tukianza hapa tuna marine waste ya kwanza ambayo ni hii hapa. Hizi ni crab shells, ni kaa wakisha kula kaa, hizi shells wanazitupa kama uchafu. Lakini sisi ndani ya maabara yetu tumeweza kuprocess hizi kaa kutengeneza jeli. Unayoiona hapa, hii ni jeli. Jeli hii hapa, hii jeli tumeweza kuprocess kutoka kwenye hayo magamba ya kaa na kutoka kwenye jeli tumeweza kutengeneza fiber ambazo unaziona hapa. Hizi ni fiber zimeweza kuzalishwa kutoka kwenye hii jeli, na hizi jeli zinaweza zikatumika kwa ajili ya matumizi, kwa mfano textile application au sachets kama unaweza kuona kwenye poster yangu pale, unaweza kutengeneza sachets. Lakini pia tumeweza kutengeneza films kama hizo unazoona tunaita bioplastics. Hizi ni films zimeweza kutengenezwa kutoka kwenye hiyo material. Lakini pia tumeweza kutengeneza bioplastic zingine ambazo kama serikali inavyosema tuondokane na mifuko ya plastiki, tuende kwenye mifuko mbadala. Tumeweza kutengeneza bioplastic kama hizo unazoziona, hizi ni bioplastic zinazotokana na hayo magamba. Na hizi maana yake kwa mazingira zipo vizuri kwa sababu zinaoza with time, zinaoza. Kwa hiyo hizi ni alternative ya mifuko ambayo ipo sokoni kwa sababu ambayo inatokana na vyanzo ambavyo haviozi. Kwa hiyo hii ni mbadala wa hiyo mifuko. Lakini pia tuna project nyingine, unaweza ukaona hapa, huu ni mkungu wa ndizi. Mkisha kula ndizi watu wanatupa tu kama uchafu. Huu pia tumeweza kuutengenezea jeli ambayo ni hii hapa. Hii ni jeli ambayo imetokana na huu mkungu wa ndizi, na hizi ni fiber zake ambazo zimetokana kwenye huu mkungu wa ndizi. Na hizi fiber pia zinaweza kutumika kwa matumizi, kwa mfano kutengeneza fabric kwa maana ya textile application. Lakini hii jeli inaweza ikatumika kwa ajili ya kusafisha maji, kwa maana jamii inasumbuka sana na suala la maji, kupata maji safi.
Jina langu naitwa Juliet Paul, nimetokea ndaki ya sayansi asilia, Mbele yenu nina bidhaa hizi ambazo zinaitwa vidhibiti ama kwa lugha nyingine inhibitor, ambavyo hivi vina uwezo wa kuzuia kitu fulani ambacho kinaweza kuleta madhara kisitokee. Sasa katika vidhibiti hivi vimelengwa kabisa kwa ajili ya kutumika katika viwanda vya mafuta na gesi, namaanisha gesi asilia ambayo inachimbwa Mtwara na Lindi. Katika viwanda vya mafuta na gesi huwa kuna tatizo la vitu kama barafu kutokea, ambavyo vitu hivi vina tabia ya kukua kiasi cha kuziba mabomba. Hapa unaweza ukaona vinatokea kiasi cha kuziba mabomba. Kwa hiyo mabomba yanapozibwa, ina maana uzalishaji kiwandani unapungua, lakini pia bomba linaweza likapasuka na kusababisha hatari ya moto au kuhatarisha usalama wa wafanyakazi. Sasa mpaka sasa kiwandani wao vinatumika vidhibiti ambavyo vina uwezo wa kutatua hili tatizo, lakini vidhibiti hivi vina changamoto kwamba sio salama kwa mazingira, lakini kiasi kikubwa kinahitajika kwa ajili ya kufanya udhibiti. Lakini vidhibiti hivi ambavyo vimetokana na maganda ya miwa, hizi ni nyuzi nyuzi za madafu ya nazi, lakini hizi ni gundi gundi za kwenye miti, zina uwezo wa kufanya kazi vizuri mpaka 1% na ni salama kwa mazingira.
Kwa majina mimi naitwa Victor Mtui. Hapa nipo namwakilisha Ayubu Elia anayetoka ndaki ya sayansi ya kilimo na teknolojia za chakula kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tumekuja na teknolojia rahisi ya kuweza kuhifadhi vitunguu. Teknolojia hii lengo lake ni kuweza kumsaidia mkulima mdogo na wafanyabiashara wa vitunguu kuweza kupunguza uharibifu unaotokana na upotevu wa vitunguu baada ya kuvivuna kutoka shambani. Teknolojia yetu hii tuliyokuja nayo ina uwezo mkubwa wa kupambana na vile vihatarishi vikubwa vinavyopelekea vitunguu kuharibika ambavyo ni joto pamoja na unyevu. Kupitia teknolojia yetu hii inaruhusu hewa kupita upande zote za vitunguu na kuvifanya vitunguu viwe kwenye joto la wastani pamoja na kuondoa hali ya unyevu ambayo inapelekea kuchipua kwa vitunguu na kuoza kwa vitunguu. Pia kupitia teknolojia hii mkulima ataweza kutumia vile vitunguu ambavyo vichache ambavyo kwa bahati mbaya vitakuwa vimechipua au vinaelekea kuoza kutumika kuzalishia mbegu za vitunguu, ambavyo vile akivitoa akivipeleka kwenye kitalu kwa mfano ambao tumekuja nao, vitamea na kuchipua na kutoa mbegu ya vitunguu ambao atazivuna, atazikausha, atapata mbegu ambazo zinaweza kwenda msimu unaokuja kwa ajili ya kilimo. Kupitia teknolojia hii mkulima atapata faida kubwa. Mojawapo ni kuongeza tija ya kilimo chake. Atapunguza upotevu ambao unatokana na upotevu wa vitunguu, kwa sababu hii ni zao ambalo toka mavuno halina muda mrefu wa kukaa kama vitunguu vitakuwa havijaandaliwa vizuri. Lakini pili, inamuongezea nguvu ya soko mkulima, tunaita bargaining power. Kupitia teknolojia hii mkulima hatalazimika kuuza vitunguu vyake vile kwa bei ile ya ulanguzi iliyoko sasa hivi ya shambani, ambako wanakuja wakulima wanawaambia navuna shamba lako, gunia nakupa 40,000 na huna ujanja kwa sababu vinaharibika na lazima uuze.
Labda ni kwa muda gani ambao hii teknolojia inakuwa inasaidia uhifadhi wa hivyo vitunguu?
Kwa majaribio ambayo tumefanya mpaka sasa, kupitia teknolojia hii mkulima anaweza kuhifadhi vitunguu kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 6. Na katika kipindi hicho wastani wa upotevu atakaopata ni 11% ya vitunguu alivyohifadhi.